Amira Mohamed. Na Kenya huenda hivi karibuni kupitia upya kodi za mafuta huku serikali ikichukua hatua za kuwalinda Wakenya dhidi ya athari za mgogoro unaoendelea kati ya Iran na Marekani. Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi sasa anasema kuwa serikali inatarajia kufanyia marekebisho kwenye kodi za matozo yaani VAT kwa bidhaa za mafuta ili kudhibiti bei za mafuta katika kipindi hiki cha kutokuwa na uhakika wa hali ya vita vya Iran na Marekani. Sheila Chelangat amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Licha ya hofu ya kupanda kwa bei za mafuta, serikali inasisitiza kuwa hakutakuwa na ongezeko la haraka, huku akiba iliyopo sasa ikitarajiwa kuitosha nchi katika wiki zijazo.
Import for May and June are likely to reflect higher global prices, posing a significant risk of further increases in domestic pump prices with attendant inflationary and fiscal pressures.
Hadi mwisho wa mwezi wa Machi, Kenya ilikuwa na akiba ya siku 16 za petroli, siku 19 za diseli na takriban siku 49 za mafuta ya ndege na mafuta ya taa.
Especially the ones we have G2G arrangements with are actually loading in other areas that are not affected, like Europe and India.
Shehena zaidi zilizopangwa kati ya Machi na Aprili zinatarajiwa kuongeza akiba na kudhibiti usambazaji.
Those ships that already are on their route, on their way to Kenya en route, they have colored them green. But those which are still loading are red. So that is how they are monitoring the possibility of regular supply to our country.
Akizungumza mbele ya kamati ya fedha ya Bunge la Kitaifa, Waziri John Mbadi anasema serikali inapania kupitia upya matozo kwa bidhaa za mafuta ili kuweka bei zake kuwa nafuu katika miezi ijayo, huku kukiwa na mabadiliko ya bei yanayochochewa na mgogoro kati ya Iran na Marekani.
We have put up a team together to calculate how much VAT we are collecting at the current prices and ring-fencing that, and any additional increase, we don't charge VAT. So which means we will charge a specific amount on VAT, and that may require your support.
Mgogoro kati ya Marekani na Iran tayari umesababisha gharama za usafirishaji kupanda na kuchelewesha usafirishaji wa bidhaa duniani kote. Kwa sasa Wakenya wanahimizwa kutohofia, huku serikali ikisisitiza kuwa usambazaji wa mafuta bado ni thabiti, hata inapoendelea kufuatilia kwa makini maendeleo ya mgogoro kati ya Iran na Marekani. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.